Ni hofu, kwa sababu anachotumia au alichokuwa nacho kinamfanya mwingine haisi kama anamtazama, kumbe sivyo. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza ni kuwasihi tudhibiti hisia zetu. Unaweza ukamwona mtu mzuri sana, anakuvutia sana, lakini mpe muda. Kwa nia njema sana, watu wanajenga hofu. Unaweza ukamwambia, e bwana, nataka kujua afya yako. Maana yake unaweza ukawa na taarifa kuwa kuna mtu ana uwezo wa kupambana na janga hilo, akakupeleka ili ukapata ufumbuzi, au ana taaluma hiyo akatafuta njia ya kutafuta usuluhisho ya changamoto uliokuwa nayo. Lakini ukishindwa kumwambia kwa hofu uliokuwa nayo, inawezekana hujitambui au hutambui, lakini unajichelewesha mwenyewe au una dhamira mbaya zaidi, kwa sababu ukimwambia atachukua hatua madhubuti, atatafuta suluhisho ili tufikie kwenye hatua nzuri zaidi. Kwa ushauri wangu na ombi langu, tudhibiti hisia. Tunajua tuna hali ngumu. Siku moja nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii, nikamuuliza mtu kuthibitisha, nilikuwa siamini macho yangu wala akili yangu. Nikamwambia, usishangae kwa kukuuliza, huenda siamini ninachokiona, lakini nataka kuona macho yako nawe yanaona vipi juu ya hilo. Akanambia, T.R.Msigwa, ni hakika na kuna zaidi ya hilo. Ni binti yuko kwenye chumba chake, anasema yuko tayari kukutana na mtu kwa shilingi 5,000 nyumbani kwake, sehemu alopanga. Sasa inawezekana kayafanya haya kwa sababu hana njia, kwa mujibu wa mtazamo wake anaona njia bora au njia nzuri ni kuuza au kujiuza ili aweze kupata chochote kinachoweza kumwezesha kuishi maisha yake. Swali ninalojiuliza, mteja anayempata ana nafasi nzuri ya kujua afya yake, ana nafasi nzuri ya kujua historia yake, ana nafasi nzuri ya kujua tabia na mengineyo ya kwake, lakini kutokana na mazingira na maisha aliyokuwa nayo halitizami hilo. Anachotizama ni namna gani atalipa nyumba, namna gani atalipa maisha yake kwa maana ya chakula na kadhalika. Lakini si wote wana tabia hiyo na si wote wanapata kwa njia hiyo. Lakini ni vizuri tukadhibiti hisia zetu au tukamkinga mwenzetu ili tupunguze gharama na janga hili katika taifa au mataifa ya bara la Afrika. Mtazamo wangu au utabiri wangu, naamini huko muda si mrefu, inawezekana watu wakaanza kununua dawa katika nchi za Afrika.